Haya tuambie.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa majina mimi naitwa Lota Olemesogiro Jacob, natoka kijiji cha Mbuyuni, kata ya Oljoro, halmashauri ya Arusha. Nina mgogoro wa ardhi uliodumu kwa takriban miaka 18. Waziri Mkuu, baba yangu ni moja wa wazee waliohamishwa kutoka Monduli pale TMA mwaka 72, tukaenda kupewa shamba linaloitwa Oljoro Farm Unit namba 18. Mheshimiwa Waziri Mkuu, shamba hilo wazee wamegawana na baba yangu naye akapata kipande. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kipande hicho ambayo baba yangu amepewa, kuna wananchi wawili kutoka kijiji cha Orgilai, halmashauri hii hii ya Arusha, wamekuja wamevamia shamba hilo mwaka 2008. Baba amehangaika nao kwenye vikao vya wazee ikashindikana. Mimi wakati huo nilikuwa mtumishi, niko Ngorongoro. Baba akaniita akaniambia, angalia hili eneo kwa sababu linakwenda na mimi nimechoka. Kwa hiyo nikafungua shauri la madai 2010, shauri namba 73 2010. Kesi tumeendesha kwenye baraza la ardhi, tukashinda hiyo kesi, wakakata rufaa mahakama kuu, tukashinda hiyo kesi, wakakata rufaa mahakama ya rufaa. No.
Mwache amalizie.
Mheshimiwa, hilo ni moja, lakini jambo la pili,
Sasa baada ya kuwa mmeshinda, shida iko wapi? Si wakupatie eneo? Si umeshinda?
Sijashinda. Kilichonisababisha nije kwako ni kwamba shamba hilo lina mipaka, lakini wamempa huyo mtu ushindi. Baada ya kesi hiyo kurudi, tukaambiwa ianze upya. Tulipoanza kesi upya, akapewa ushindi tena wa hilo eneo. Shamba hilo lina mipaka ya kisheria, na nimewaomba nikaambiwa, nikawaambia waje waangalie hiyo mipaka, kama hawapo ndani ya hilo shamba la baba, basi hatuna shida nayo, lakini kama wapo watoke. Wamekataa kutoka. Lakini la pili, mheshimiwa, mimi
Tukubaliane hilo moja kwanza. Umeona walivyokuwa wanafanya wao, ukiwashinda wanakata rufaa. Taratibu zetu za kisheria, hukumu ikitoka inapingwa kwa njia za kisheria hizo hizo. Kwa hiyo kile kipengele ambacho haujaridhika nacho unatakiwa uchukue hatua hiyo ya kisheria, kwa sababu ni hukumu ya kimahakama. Sasa mwanasheria wetu wa mkoa yuko wapi ili atupe ushauri kwenye hili? Mwanasheria wetu wa mkoa yuko wapi? Labda malizia la pili, ukishatoka kumaliza tukupeleke kwa mwanasheria wetu. Ndio hiyo hapo. Hebu onana na mwanasheria hapo ili tukusaidie, ili upate msaada wa kisheria. Sema hilo la pili alafu muone mwanasheria.
Pili, mimi nimestaafu kwa mujibu wa sheria katika utumishi wa umma mwaka 2000.
18 na kituo changu cha kazi kilikuwa halmashauri ya Longido. Wakati nastaafu halmashauri ya Longido nilikuwa nadai zaidi ya milioni 65 ikiwa ni posho zangu, stahiki zangu za utumishi, ikiwepo posho ya madaraka na mengine. Mheshimiwa Waziri Mkuu, 2020 halmashauri ilinilipa milioni 40, wakaniambia hizi milioni 25 tukipata pesa tena tutakulipa. Baada ya kukaa kama miaka miwili hawajaniita kuchukua hilo fao langu lingine. Akabadilishwa mkurugenzi aliyekuwa pale, akaja mkurugenzi mwingine. Huyo mkurugenzi nilipompelekea kwamba naidai halmashauri hii milioni 25, akaniwekea vibisu mbalimbali, akaniambia moja, tunataka vyeti vyako kama vimehakikiwa.
Mkurugenzi uko wapi wa Longido? Mkurugenzi, fedha nyingine ishalipwa, hii nyingine ndo unaanza uhakiki. Kwa nini ulilipa nyingine?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hili jambo kwa kweli halijawahi kunifikia ofisini. Mimi binafsi
Wewe umekwenda pale.
nina kama mwaka sasa hivi, lakini halijaja rasmi ofisini.
Sasa bwana, mtu ameshafanya kazi, amestaafu, mafao ya kwanza ameshahakikiwa, mnaanza kuhakiki vyeti upya, mnataka kumwajiri?
Hapana, Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nikae naye mkuu nilifuatilie hili tuweze kumlipa.
Alafu milioni 20 kwa halmashauri, milioni 20 ya miaka yote hii 2018. Ili bwana lishughulikieni, nipate taarifa mtapoenda kwenye majumuisho, nipate taarifa ya utaratibu wa kulipa hiyo milioni 20.
Sawa, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Nisije nikatoa maelekezo ya mlipe kutoka kwenye mifuko yenu. Haya, kaa naye pale mkubaliane, pata hizo details. Nimekuwa na bahati au kuwepo mwenyewe hapa.